Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa nisikilize, mimi sio mhubiri, lakini ni Yohana Mbatizaji. Nimetumwa tu nikuletee yule ambaye amebeba ujumbe wa Bwana asubuhi ya leo. Tunayo neema ya kipekee sana kuanzia leo na kuendelea kama ilivyokwisha kutangazwa, kuwa na mtumishi wa Mungu ambaye mimi nampenda, ni mnyenyekevu, ni mtu wa Mungu, pamoja na kuwa na neema kubwa mbalimbali, amenyenyekea sana katika kumtumikia Mungu, na Bwana amempa kibali wiki hii awe pamoja nasi. Tunajisikia vizuri sana. Ni heshima sasa nimwalike ndugu yetu Emmanuel Mchuta kuleta ujumbe wa Bwana. Asante sana. Asante sana. Kwa mahali ulipo Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru sana. Asante kwa sababu huzoeleki. Asante kwa sababu ya uwepo wako mwingi ambao uko mahali hapa mchana wa leo na saa hii kusema nasi. Haijalishi kwenye mtandao anayesikiliza leo, kwake ni usiku, kwake ni mchana, kwake ni asubuhi, anapita katika mazingira ya aina yote, na kushukuru kwamba saa hii upo kusema na maisha kila mmoja. Asante kwa sababu unakwenda kumhudumia kila mmoja kwa namna ya kipekee sana. Nasi kama mkutano tunakushangilia tena na kukushukuru kwa namna ambavyo unakwenda kututumia kupitia mtumishi wako. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen.
Amen.
You are welcome, Pastor.
Tunaweza tena kumpa Yesu makofi kidogo zaidi. Ongeza vigelegele na shangwe. Kama ni Yesu unaweza kufanya zaidi ya hapo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hatujaketi, na kama labda umeketi, labda uwe na mjamzito unaruhusiwa, ama ni mgonjwa na utapona leo. Lakini kama una miguu miwili mizuri, mikono miwili mizuri, kinywa kizuri, unaweza kusimama kwa miguu yako tukamshangilia huyu mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Alfa na Omega, aliyekuwepo, aliyepo, atakayekuja, yeye aliye mwanzo asiye na mwanzo, Yesu Kristo. Tuweke mikono yetu pamoja tunapomsherekea mchana wa leo. Msherekee Yesu, yuko hapa. Msherekee Yesu aliyechagua kuwa pamoja nasi amani siku ya leo, yupo nyumbani. Amen. Haleluya. Kwa mara nyingine mkaribisha kushoto kwako na kulia katika uwepo wa Bwana, na kisha tukae uweponi mwa Bwana. Asante, karibu. Naomba tukae katika uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Unapoendelea kukaa pia, ningependa kuitambua neema kubwa katika nyumba hii ambayo yeye ndiye sababu ya sisi kuwa mahali hapa. Maandiko yanasema alilituma neno kwa Yakobo. Anasema na hilo neno alilituma kwa Yakobo likaangazia Israeli nzima. Mungu alituma neno kwa mtumishi wa Mungu Askofu Kameta, na hilo neno limetuangazia sisi wote. Naomba kwa pamoja tusherekee baba yetu aliye nyumbani mchana wa leo, uliye na furaha, unayempenda baba na unajua ndio sababu ya siku hapa leo. Hebu tumshangilie baba yetu, mlezi wetu wa kiroho, anayekesha kwa ajili yetu. Hebu piga makofi kwa Yesu kwa ajili ya baba. Haleluya. Nianze tena kwa kutoa ushuhuda wangu kama nilivyoanza mapema leo, ya kwamba haujawa muda mrefu sana tokea Mungu kunikutanisha na askofu, na uwepo wake katika maisha yetu umeleta mabadiliko makubwa yasiyoelezeka kwetu, mimi, huduma yetu na familia yangu. Ninatambua hili, mtu wa Mungu, ya kwamba watumishi wa Mungu huja kwa njia tatu katika maisha yetu.
Cha kwanza, wanakuja kama jua. Kazi ya jua ni kuachilia uzima. Hili jua lisipowaka miezi mitatu, hata si watu tutakufa, kwa sababu vyakula tunavyokula vimetengenezwa kutoka kwenye jua. So jua linaachilia uzima. Mtumishi wa Mungu anakuja kama Ezekieli aliposimama katika bonde la mifupa mikavu na kuachilia uzima katika ile mifupa. So watumishi wanakuja kuachilia uzima kila mahali palipokufa. Namba mbili, watumishi wa Mungu wanakuja katika maisha yetu kama mwezi. Kazi ya mwezi ni kubadilisha majira. Ndio sababu leo tunaita mwezi wa tano. Mwezi kazi yake ni kubadilisha season. So watumishi wanaweza kuja katika maisha yetu kama mwezi kubadilisha majira. Musa aliingia katika maisha ya wana wa Israeli wakiwa Misri, akabadilisha majira yao ya utumwa, wakaingia katika uhuru. Namba tatu, wanakuja kama nyota. Kama mnavyojua katika kitabu cha Mathayo, wale mamajusi walielekezwa Yesu aliko kwa nyota. So wanakuja kuleta mwelekeo katika maisha yetu. Niseme ya kwamba mtumishi wa Mungu Askofu Kameta amekuwa vyote vitatu katika maisha yetu. Mimi na familia yangu tumeona Mungu akitubadilishia majira kupitia baba yetu. Nakumbuka tulianza huduma yetu kama miaka 10 iliyopita, na tumekuwa tukimwamini Mungu kwa ajili ya kupata kibali cha nchi, usajili. So kwa muda mrefu tumeomba, lakini ilikuwa imechelewa. Tulipoingia kwa baba, tukaingia ofisini kwake, tukamwambia baba, tunachotaka, tunataka kibali chetu kitoke. Baba tukiwa pale pale kwenye ofisi yake akapiga magoti, pia naye akapiga magoti akasema, baba, kama baba katika mji huu na katika nchi hii, ninatangaza kibali cha wanangu kitoke. Na muda sio mrefu, Bwana Yesu asifiwe. Ninavyoongea sasa hivi tumesajiliwa na tunacho kibali mkononi. Sasa tunahubiri injili kwa uhuru wote. Hebu tumshangilie Bwana Yesu. Mambo mengi yametokea, muda hautoshi kusimulia namna Mungu amemtumia kuleta uzima, kubadilisha majira na kuleta mwelekeo katika maisha yetu. Niko hapa kwa muda ambao ameniamini, nikiamini ya kwamba kwa muda mfupi nitakaokuwa pamoja nasi, maisha yako hayatabaki yalivyo. Ninaunganisha neema aliyobeba ninayokunywa kutoka kwake na neema aliyonipa Bwana, kuona kwamba wiki hii maisha yako yanatoka utukufu kwenda utukufu, yanatoka heshima kwenda heshima. Na kama Bwana aishivyo, ninakutabiria mchana wa leo ya kwamba kama una tatizo lolote katika maisha yako, lilikuwa na muda wa kuingia, nimekuja kutangaza expiry date. Lina expire wiki hii katika jina la Yesu Kristo. Akasema katika Isaya itakuja kupita katika siku hiyo. Anasema mzigo wake utaondoka begani mwako, nayo nira shingoni mwako. Na anasema nira itaharibiwa kwa sababu ya mafuta. Nataka nikuambie leo kuna mafuta ya kutosha. Hii connection ya neema katika nyumba hii imeachilia mafuta ya kutosha kuexpirisha, kama naweza kutumia hilo neno, kuexpirisha changamoto yoyote ulionayo katika maisha. Ninaona Mungu akibadilishia maisha watu mahali hapa. Wiki hii utakutana na Bwana na hautakuwa ulivyo. Haleluya! Kama unaamini sema amina iliyo hai. Maandiko yanasema walioingilia mlango wa kaskazini hawakutokea kaskazini, walitokea kusini. Walioingilia mashariki hawakutokea mashariki, walitokea magharibi. Yaani aliyeingia hakutoka alivyoingia. Ninakuombea katika jina la Yesu Kristo. Umeingia katika ibada hii ulivyo, lakini hautatoka ulivyo katika jina la Yesu Kristo. Kama unaamini sema amina iliyo hai. Amina yako inanitia moyo. Amina yako inachochea neema ndani yangu. Amina yako inalazimisha upako ulio juu yangu kufanya mambo katika maisha yako. Ninakuombea katika jina la Yesu Kristo. Hautatoka katika ibada hii ulivyoingia katika jina la Yesu Kristo. Sema amina iliyo hai. Sema amina iliyo hai. Wagonjwa walioingia hapa wanatoka hiyo milango wakiwa wamepona. Sema amina iliyo hai. Nisikilize, Mungu amenipa neema Ninahubiri TV kila wiki na Upendo Television. Kipindi changu kinaitwa Redeemers Hour. Na wana wa Mungu, Mungu anafanya miujiza. Miujiza ya njoo uone. Huyu jamaa nywele zake zilinyofoka mwili mzima. Kila mahali unapojua nywele zinaota zilipotea. Then akanisikiliza na akanitazama. Nikatamka maneno haya ambayo Mungu ananipa upendeleo kutamka katika nyumba hii. Nikaongea na akanisikia unavyonisikia. Nilipokuwa nikiomba, akaandika ka message kidogo, akaniambia tatizo lake. Nikasema hilo tatizo limeisha. Lile neno imeisha. Likaanza kuotesha nywele katika mwili wake. Wamezunguka kila mahali, wameingia mpaka nyumba za waganga, nywele zikaota upya. Ninavyoongea nywele zake zimerudi kwenye mwili wake. Nimekuja kuongea na mtu mahali hapa ya kwamba je, ni kansa? Kama ni kansa, nimeona kansa zikiyeyuka kama umande wa asubuhi. Nimekuja kutangaza kila tatizo lilokuwa nalo, anasema yeye hulituma neno na neno huwaponya na kuwatoa katika maangamizo yao. Ninatangaza mchana wa leo, kila tatizo ulilonalo, kila ugonjwa uliojificha ndani ya mwili wako, maandiko yananiambia wageni wataisikia sauti yangu na watatetemeka na kutoka katika maficho yao. Nina prophesy leo, magonjwa yaliyojificha ndani ya mwili wako, aidha unayajua au haujui, maliga dosamana maya, ninayaongelesha leo yanakuachilia katika jina la Yesu. Kama kuna kifo kimejificha ndani ya maisha yako, kinasubiri tarehe, kinasubiri siku, ninasimama kwa neno la Bwana, ninasimama kwa neno la Bwana nikitangaza leo, hautakufa bali utaishi, utaishi. Ninaona Bwana akikuongezea miaka. Waliodhani utashuka, nimekuja kutangaza utainuka. Waliosema hauwezi, ninaona ukiyafanya mambo yote katika yeye anayekutia nguvu mchana wa leo. Nisikie amina iliyo hai. Wow. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia Mungu yuko hapa. Mtumishi wa Mungu Mahenge alivyokuwa akiongea, ninamuona Yesu yuko hapa. Live yuko hapa. Na wiki hii haitakuwa kawaida. Nasema wiki hii haitakuwa kawaida. Unajua wale wazee 24 waliokaa mbele ya kiti cha Bwana, kila mara wanapoinama wakiinuka amebadilika. Kila wanapoinama wanainuka amebadilika. Kinachowainamisha ni mwonekano wa Mungu. Kila mara wanapoinuka wanaishi na yeye, lakini hawajawahi kumzoea, maana sura yake inabadilika kila mara, uweza wake unaongezeka kila mara. Wanapomtazama wanasema huyu sio kuangalia. Wanapoinuka tena, ndio sababu hawakomi kuinama na kuinuka. Osha kila manahanasa, hatuwezi kumzoea, hatuwezi kumzoea. Maandiko anasema katika Isaya, kuna mtu ambaye Mungu atamwangalia, anayesikia neno lake na kulitetemekea. Huyo ndiye Mungu ambaye, huyo ndiye mtu ambaye Mungu atamwangalia na kumnyoshea mkono. Leo ukiingia katika uwepo huo bila mazoea, Mungu atafanya kisicho cha kawaida, kisicho cha kawaida. Ninapoendelea kuongea, nasikia sauti inaniambia promotion, promotion, promotion. Ninatabiria watu 7 katika ibada hii. Hautajua itakavyotokea, lakini I prophesy, hazitapita siku 40 umeingia kwenye promotion yako. Kama ni ya kwako sema amina iliyo hai. Haukanamanaya karusko palinaya, sema amina iliyo hai. Oh, mahadaska, nyumba imejaa Mungu, nyumba imejaa Mungu. Lagos katayabaha lana masaya. Utatoka hapa kama mwenge.
Kama moto wa mwenge utapeleka nuru kila utakapokwenda. Palipo na giza utapeleka nuru. Ninaona tukibeba moto. Samsoni aliwashika wale mbweha, akafunga mwenge kwenye mikia yao, akawatupa katika ngano ya Wafilisti. Yesu akawakamata mitume wawili wawili, akaweka moto juu yao, akawatuma. Leo Jehova anawafunga watu moto leo, anayefanya watumishi wake kuwa moto wa miale, anafunga moto ndani yako leo. Hautakuwa wa kawaida. Kila utakapokwenda utapofanya pasiwe pa kawaida. Kama nina watu wananisikiliza leo, watapiga kelele amina isiyo iliyo hai. Sema amina tena. Hiyo ni introduction. Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sijaja peke yangu leo, nimekuja na wanangu. Naomba msimame. Yule ni Deaconess Pendo na huyo ni binti yangu Mrs. Jao, ni mwombezi. Yule ni mwanakwaya na mke wa mchungaji wetu. Nimekuja pia na mzee wangu wa kanisa yuko nyuma yetu pale. Haleluya. Na pia nimekuja na mwanangu yuko studio pale, anasaidiana na vijana wetu katika kuwasaidia ndugu zetu walio online ili nao wafurahie tunachofurahia katika nyumba hii. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo nitakuwa nikiweka tu msingi wa kila ambacho Mungu anakusudia kukifanya katika wiki hii. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko anasema, Yesu mwenyewe anasema, ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii. Nisikilize mtu wa Mungu. Mungu kila mara anapotaka kufanya kitu katika maisha yako anakutumia mtu. Mambo mengi Mungu ameyafanya tokea tumekutana na Baba ni kwa sababu alimtuma awe kama channel ya kupitisha vitu katika maisha yetu. Ninaamini bila shaka Mungu amenituma hapa kama wakala wa kuleta marejesho, wa kuleta baraka, wa kubadilisha majira ya watu fulani mahali hapa. Huenda ni watu wawili Mungu amenileta katika nyumba hii, lakini nimekuja kutabiri ya kwamba kama vile Elia aliposimama, Elisha aliposimama akasema kesho panapo majira kama haya. Alichohitaji Samaria ni kusikia kesho panapo majira kama haya. Njaa iliyoshamiri kwa miaka ikakomeshwa kwa neno la Bwana katika kinywa cha nabii Elisha. Ninaamini leo Mungu amenituma kutamka tu neno, neno, neno moja. Yule akida akasema, sema neno moja tu. Anasema na mtumishi wangu atapona. Nisikie mtu aseme haleluya. Ninavyoongea sasa hivi wagonjwa wanapona. Nasema wagonjwa wanapona. Kama una maumivu katika mwili wako, ninavyoongea sasa hivi yale maumivu yanakuachia katika jina la Yesu. Nasema huo uvimbe unayeyuka katika jina la Yesu. Wiki hii utamuona Bwana. Nasema utamuona Bwana. Utaamka kwenye hicho kiti. Wewe sio yule aliyekaa kwenye kiti. Ulikaa dhaifu, lakini utainuka mwenye nguvu, nguvu kama za nyati, maana Bwana atakujilia isivyo kawaida. Tumejiandaa kwa ajili ya siku hii. Sasa ni wakati wa kupokea kile ulichokuwa umejiandaa, na namna gani utapokea ni kutarajia. Expectation is the mother of manifestation. Whatever you expect is what will manifest. Sema amina iliyo hai. Sema amina iliyo hai. Sema amina iliyo hai. Ninasikia Mungu anakomesha vita vya familia. Katika familia hapa ninapoongea, vita vya familia vya muda mrefu, nimekuja kutangaza vinakoma leo katika mlima huu, vinakoma leo katika mlima huu, vinakoma leo katika mlima huu, vinakoma leo katika mlima huu. Sema amina iliyo hai.
Bwana Yesu asifiwe. Mtu anayeupendeza moyo wa Mungu. Tutatembea na hilo neno wiki hii kama nanga yetu katika maombi ambayo tunayaanza kesho. Mtu anayeupendeza moyo wa Mungu. Mungu alishuhudia kwa habari ya Daudi. Soma katika Matendo ya Mitume sura ya 13 kuanzia ule mstari wa 21. Matendo ya Mitume 13:21 na 22. Maandiko yanasema hatimaye akaomba kupewa mfalme. Mungu akawapa Sauli mwana wa Kish, mtu wa kabila ya Benjamin, muda wa miaka 40. Mstari unaofuata anasema 22, na alipokwisha kumuondoa huyo, alipokwisha kumuondoa Sauli. Kuna mtu ataondoka uchukue nafasi. Haujanisikia bado? Nasema kuna mtu ataondoka uchukue nafasi. Nasema kuna mtu ataondoka uchukue nafasi. Nakwambia Esther ili achukue nafasi, Vashti alihitaji kuondolewa. Hey, ili Esther achukue nafasi awasaidie Wayahudi, alimuondoa Vashti. Na Mungu anamuondoa Sauli. Ninakuja kutangazia mtu hapa aliye tayari. Sauli aliyechelewesha maisha yako, manda supregideskapala, aliyekaa kwenye nafasi yako, nafasi yako ya utukufu. Do you know adui anaweza kubadilishia nafasi ukaishi maisha ambayo sio ya kwako, ukaishi maisha ambayo sio ya kwako. Wiki hii tumekuja kutangaza kwa neno na kwa maombi, kila aliyekalia nafasi yako na akakataa usiwe yule uliokusudiwa, usiyafanye mapenzi ya Bwana. Ninaona huyu Mungu anayemtembelea Daudi na kuyabadilisha maisha yake akitembelea maisha yako. Sema amina iliyo hai. Tusome huo mstari. Anasema, na alipokwisha kumuondoa huyo, akamuinua Daudi. Nasema akamuinua, hakujiinua. Mungu akamuinua, akamuinua. Yaani huenda ulichokuwa unatarajia katika ibada hii ni neno moja hili, akamuinua. Ya moja tu, akamuinua. Wala sio mahubiri mengi, akamuinua. Na leo unainuka. Ninapoongea hivi nasikia lile neno likikuingia. Wakati akadabosia Ezekiel anasema alipokuwa akisema nami, roho ikaniingia na roho ikanisimamisha. Nimekuja kutangaza leo, kila nguvu iliyokuweka chini, unahitaji nguvu ya kukuinua juu. Nisikie mtu aseme yes. Na Mungu akamuinua, akamuinua Daudi awe mfalme uhai, ambao alimshuhudia akisema, nimemuona Daudi, nimemuona Daudi. Ina maana Mungu alikuwa anamtafuta, anamtafuta. Nimemuona Daudi. Naomba mniweke kwenye screen nimalize hilo andiko. Nimemuona Daudi mwana wa Yese, mtu anayeupendeza moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote. Kumbe Mungu anaweza kupendezwa, anayeupendeza moyo wangu. Kama kungekuwa na tafsiri ya Kiingereza King James tungeiona vizuri. Sijui kama studio wanayo King James, inaweza kutupa mwonekano mzuri wa hilo. Sikiliza, anasema I have found David the son of Jesse. You know, you can't find without looking for, searching. Mungu ana search, Mungu anatafuta. I have found. May God find you today. Maombi yangu ni kwamba Mungu akupate leo. Mungu alikuwa anatafuta, And then akampata mtu. Na ninaamini leo katika Amani Christian Center kuna mtu Mungu atapata. Nasema kuna mtu ayayayayayaya. Mtu atakayetegemewa na Tanzania, mtu atakayetegemewa na Afrika, mtu atakayetegemewa na ulimwengu mzima. Kama yuko hapa nisikia sema amina iliyo hai. Haijalishi ilivyo, usijali atafanyaje. Wakati malaika anamletea habari Mariama, akasema utamzaa mfalme, utamzaa Mwokozi. Akamwambia mimi ni mwanamke nisiyomjua mwanaume, itawezekanaje? Malaika akamwambia kuwezekana sio business yako, sio biashara yako, sio kazi yako, hiyo ni kazi ya Mungu mwenyewe. Anasema nguvu zake aliyo juu zitakujilia. Utakachofanya hakitatokana na akili yako, hakitatokana na cheti chako, hakitatokana na experience yako, kitatokana na nguvu ya aliye juu. Nimekuja kutangazia mtu, nimekuja kumtangazia mtu Amani Christian Center ya kwamba nguvu ya aliye juu itakuvaa katika mlima huo katika siku 7 za Penueli, na kitakachozaliwa kutokana na siku hizi 7 kitaitwa kitakatifu na kitaitwa Mwokozi. Ninakuombea katika jina la Yesu, utapata experience itakayokufanya jawabu la kanisa hili, litakalokufanya jawabu ya ukoo wako. Ninaona Mungu akimtoa Yusufu ndani yako, ninaona Mungu akimuinua Danieli ndani yako, ambaye wafalme watamuinamia. I prophesy, ninavyoongea sasa hivi, kuna kitu kinaingia ndani yako, kuna kitu kitakusukuma, kuna kitu kitakuonyesha kuyatenda mapenzi ya Bwana na kutimiza kusudi lake duniani. Kanisa nisikilize, Mungu anatafuta. Hebu nipe hiyo King James. Mungu anatafuta. Lakini Mozahanaska, Mungu anatafuta. Nipe King James. I found David the son of Jesse, a man after my own heart. A man after my own heart. Maana yake mtu ambaye moyo wake unafanana na wangu. Yaani ninachotaka ndicho anachotaka. Ninachotaka ndicho anachotaka. Karadasko pradia gadaska hena Mozaya. Ninachotaka ndicho anachotaka. Ninachopenda ndicho anachopenda. Ayaba kanoska palia. Ninachotaka ndicho anachotaka. Osakiada baskamana. Kumbuka dunia Mungu amewapa wana wa wanadamu, na Mungu hawezi kufanya chochote hapa duniani pasipo na kibali cha mwanadamu. Na Mungu anataka kufanya mambo mengi. Mungu anataka kulijaza kanisa hili ndani na nje, juu na chini. Ibada ya kwanza, ibada ya pili, ibada ya tatu, ibada ya nne, ibada ya tano. Lakini anamtafuta mtu, na ninaamini ya kwamba katika mlima huu atampata mmoja. Karaduska manaya, atampata mmoja. Hautafanya wewe, atakuvisha nguvu. Zakiano sabaya. You know, sio kazi yako kufanya alichosema Bwana, ni kazi yake kutenda ndani yako, sio wewe kufanya, lakini apate nafsi iliyovunjika, iliyopondeka pondeka na kuwa kadabosha na maya. Nisikilize mtu wa Mungu, kuna disposition ama kuna mkao ambao Mungu anaweza kuutumia, mkao wa mwanamke. You know, mwanamke sio mgumu kama mwanaume. Kuna feminine disposition. Hali mazayaga. Leo nguvu za Mungu kama zitakavyoshuka katika mlima huu hizi siku 7, utagundua wanawake watatembelewa haraka kwa sababu ya disposition yao. Kuna vile unakaa broken As a woman, unakaa mkao fulani wa kujiachia mbele za Bwana mpaka Mungu anasema hana kizuizi, hauweki akili wakati roho inahitajika pale. Nisikilize mtu wa Mungu, kuna mkao unaweza kukuhamisha katika ulimwengu wa roho mahali ulipo na ukasafiri kwenda mahali ambapo Bwana anaweza kukutumia, anaweza kukutumia, anaweza kuinvest vitu katika maisha yako kwa ajili ya generation yako. Rakana Mosaya anaweza kuwekeza vitu katika maisha yako kwa ajili ya wokozi wa ukoo wako. Kuna vitu Mungu aliweka ndani ya Yusufu akijua ya kwamba Rakiano Zaya, wakati utafika ambao wokozi, ambao ukombozi wa familia hii utategemea huyu kijana. Haijalishi anachopitia, ninauandaa moyo wake, atafika mahali ambapo Bwana atamtumia. Harararabosaya. Inua mkono wako wa kulia na unene kwa lugha kama umejazwa Roho Mtakatifu na kiano za kiada baska, ukisema Baba, mapenzi yako yatimizwe katika maisha yangu. Hoya kadababosa. Yule mwimbaji akasema sitazuia anekuzaya, withholding nothing, sitazuia, sitazuia, sitazuia kusudi la Bwana katika maisha yangu. Kuna wengine hapa, kuna wengine hapa, Mungu anataka kuwatumia kuleta mamilioni katika ufalme wa Yehova. Kuna wengine hapa Mungu atawatumia kuponya ndoa nyingi. Hayagadoskapaya. Kuna Haruni, kuna Hura watakaomshika baba yetu mkono na kuiona kanisa hili likichukua sura mpya, uamsho usio wa kawaida. Na Mungu anataka kuachilia investment za mbinguni ndani ya watu. Macho yake yanatafuta the anointing of the Holy Ghost. Radadabosaya yenkana manasa, kila kamba zilizokufunga kukuzuilia kusudi la Bwana ninazikata, kata, kata, kata. Kila sauti inayosema hapana kwa kusudi la Bwana katika maisha yako ninakuja kuizuia. Nasema nyamaza, huyu mama atimize kusudi la Yehova. Kayagagadosaya, makosa ya wazazi wake hayatazuia kusudi la Bwana kutimia katika maisha yake. Makosa ya shangazi hayatazuia yeye kulitimiza kusudi lake. Ninaachilia sauti, sauti ya Bwana, sauti yenye nguvu, sauti ya adama ivunjayo mielezi ya Lebanona. Kila ugumu, kila malango ya shaba yasikie neno la Bwana katika mlima huu, yaachie upite, yaachie upite. Nasikia Bwana anasema avunjaye amekuwa juu mbele yao, amevunja. Na kuna watu wanapita mipaka ya ukoo waliosema haupiti hapa. I prophesy, I declare, I decree, hiyo mipaka unaruka next level. I prophesy, unavuka hiyo mipaka leo. I declare, Osanamaya Jekiadabasa Karadadabosa Yekianosiados. Ah, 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 ah. Rededes. Sanamaya, Sanamaya, Legenesianamai, Jikreheskomana, Liakanose produska, Nenonosianama. Nasikia mtu anasema mapenzi yako Bwana, sio mapenzi yangu, mapenzi yako Baba, sio mapenzi ya wazazi wangu, sio mapenzi yako Bwana, sio mapenzi ya wachawi hawa na waganga hawa, mapenzi yako Bwana yatimie katika maisha yangu. Henenezia na manaya yekiriresia, macho ya Bwana yanatembea huku na huko, yanatembea huku na huko, yakimtazama mtu ambaye moyo wake umekamilika kumwelekea, ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili yake. Ayayayayayaya, Zekia babosa, ninaona malaika wengi wameachiliwa katikati yetu, wanafanya kazi. Ndio Bwana, ndio Bwana.
Kayagagadoska pala yendaria labosa, kila mapando yasiyopandwa na Bwana kayagadosa yanang'oka leo, yanang'oka leo, yanang'oka leo, yanang'oka leo, yanang'oka leo. Kila pando asilopanda Baba yangu wa mbinguni yenkene Mosaya. Glory to Jesus. Glory, glory to the Lamb of God. Jesus, Jesus, Jesus. Hallelujah. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Tuna wiki nzima. Naomba tutulie, niweke msingi huu asubuhi ya leo. Naomba tukae kwa dakika chache. The glory of God is in this place. Dadadabosia namaya. Lakadamanaso prihidis kamanaya. Legedes komradia gadoska. Walifunga milango wakadhani haitafunguliwa, lakini yeye avunjaye malango ya shaba na mpingo ya chuma anayavunja leo. Nakwambia unavuka huo mpaka, unaruka huo mpaka. Kila sauti inayosema hapana inanyamazishwa na sauti ya Yehova. Hey, Mashila Bakataya. Hata baba yake Daudi mwenyewe alikuwa amezuia ufalme wa Daudi, amemtenga. Wakati Samueli anasema ninakuja kwako, maana nyumba yako ina mfalme, Jese akasema sio huyo, labda wengine, wewe nenda kuwa mbali, lakini sikilize, shauri la Bwana litasimama na mapenzi ya Bwana hayawezi kuzuilika. Alichosema Bwana ndicho kitakuwa. Haijalishi mwanadamu amekipindisha namna gani. Nimekuja kubadilisha majira, nimekuja kubadilisha majira. Yule punda alikuwa amefungwa kijijini, lakini Yesu alikuwa na mpango wa kumtumia. Yesu akatuma watumishi wake wamfungue yule punda, maana Yesu ana haja naye. Bwana amenituma kwa mtu aliyefungwa kijijini, wakisema hautatoka. Uko Dar es Salaam hii, lakini kila mara unaota unajiona kijijini ya Kalabaya Jakiano Mozaya, unajiona kwenye nyumba ya zamani. Nimekuja kutangaza kalika dusamana kwa neno la Bwana Holiado Sanamaya, wanakuachia. Bwana na haja naye, Bwana na haja naye, mwachie leo. Wewe Farao wa ukoo huo unamwachia, maana Mungu ana haja naye. I feel the anointing of the Holy Ghost. Jekina masatoraba radadabosi alabadaska yenderidaboska yeketeligadaska. Akamwambia come up Peter, njoo juu, njoo juu, umekuwa chini, njoo hapa juu, nataka kuongea na wewe from this level. Umekuwa pale chini, hauoni vizuri, lakini Mungu anaenda kukusimamisha mahali katika mlima huo, utaona vizuri. Hey, na Mosaya katayaba, maana aonavyo moyoni mwake, aonavyo nafsini mwake, ndivyo alivyo. Mungu akamwambia Ibrahima, inua sasa macho yako kutoka hapo ulipo, maana usipoona zaidi ya unachokiona, Mungu hatatenda zaidi ya kinachotendeka. Nimekuja kutabiri mahali hapa ya kwamba macho ya mtu yatafunguka, utaanza kuona yale yasiyowezekana, na ukiona yasiyowezekana, malika dosabaya, ukiona yasiyoonekana utafanya yasiyowezekana, ukiona yasiyoonekana utafanya yasiyowezekana. Nisikilize mtu wa Mungu, maisha yetu yanatoka kwenye mioyo yetu, yanatoka kwenye mioyo yetu. Maisha yetu yanatoka kwenye mioyo yetu. Vita tunavyopitia katika maisha vinatoka kwenye mioyo yetu. Magonjwa kwenye miili yetu yanatoka kwenye miili yetu. Anasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Yaani quality ya maisha yako, thamani ya maisha yako yanamliwa na kilicho ndani ya moyo wako.
Karusko bredia gadoska. Yesu akasema, anasema kwa hazina njema, hazina njema ya moto, hazina ya mto. Anasema kwa hazina njema hutoka mema. Kama moyo wako sio hazina ya mema, mabaya yatatoka pale. Ndio sababu tunaambiwa tulinde moyo wetu. Kuna mtu unanisikiliza, moyo wako unavuja damu kwa sababu ya mambo ambayo walikutendea miaka fulani iliyopita. Kila mara unapowaza hayo mambo, unasikia uwezi tena, unasikia maumivu, unaogopa itatokea kama ilivyotokea. Lakini nimekuja kukuambia, angalia, Mungu anaenda kufanya kitu kipya. Mungu anataka uinue macho yako kutoka katika hayo maumivu. Mungu anataka kutengeneza moyo. Nilipokuwa najiandaa katika somo hili, Bwana akaniambia mlima huu utakuwa nyumba ya mfinyanzi, kama Yeremia anavyosema katika Yeremia sura ya 18. Anasema neno la Bwana kuanzia mstari wa kwanza likamjilia Yeremia kusema, shuka hadi katika nyumba ya mfinyanzi. Yeremia 18 ule mstari wa kwanza. Alipofika kwenye nyumba ya mfinyanzi, akaona mfinyanzi anafinyanga chombo mikononi mwake. Maandiko yanasema chombo kile alichokuwa kifinyanga kikiharibika mikononi mwa mfinyanzi. Hayayabosaya yekelebosa. Labda umekuwa mikononi mwa Bwana lakini umeharibiwa. Labda umeokoka, unasema kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Nataka nikuambie, usitoke mikononi, usitoke mikononi, maana mfinyanzi atakufinyanga tena. Bwana ananiambia leo ya kwamba juu ya mlima huu atatufinyanga upya. Ha. Gadosatayaba. Horababosaya. Jehova usifiwe. Jehova usifiwe. Hakuna kama wewe. Jehova usifiwe. Miungu ya ukoo iliyozuia watu kwenye familia, Mungu atakutanisha na Mungu wa miungu. Miungu yote inamjua. Inamjua. Ukikutana na Mungu wa miungu, anasema kila goti litapigwa mbele zake na kila ulimi, hata majini ya ukoo, wachawi wa ukoo, haijalishi walichofanya au walichosema. Na Mose akatayaba, haijalishi walichofanya au walichosema, anachosema Bwana kina uwezo wa kupatiliza kile walichosema maadui zako. Anasema semeni neno nalo halitasimama. Nimekuja kutangua maneno waliotamka kinyume chako, walichotamka kinyume chako. Ligadoskapaya, walisema na umeona madhara, wamesema na umeona matokeo. Sasa ninakuja kwa kinywa cha Bwana, sio mimi tena ninayesema. Karadus kamanaya yekila na bosaya, ni Bwana anasema katika maisha yako. Maligadosko pradia zekiana manama, ninabadilisha majira yako. Labda hali yako ni kama ile ya Samaria. Ninakuja kusema hivi, masaa 24 kutoka sasa, chukua sura mpya, chukua maisha mapya, chukua breakthrough mpya, ingia mahali pako pa raha, mahali pako pa starehe. Karado sadayaba, ni nani anayeweza kupinga wakati Yehova ametangaza? I feel the anointing of Holy Ghost. Hallelujah. Ah. Mosata ya Gadaska. Ah. Ah. Mungu anatafuta mioyo. Mungu anatafuta watu wa mioyo. Nisikilize mtu wa Mungu, hakuna mtu mbaya. Hakuna mtu mbaya kabisa hapa duniani. Hakuna mtu mbaya. Nakwambia hivi, encounter, mkutano wako na Mungu unaweza kuondoa kila ubaya ndani yako. Nataka nikwambie mtu wa Mungu leo, sikiliza. Moyo uko mikononi mwako, lakini unaweza kuhand over moyo wako kwa Mungu. Anasema hivi, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Hiyo ni Mithali 16 nafikiri mstari wa kwanza. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Kazi ambayo Mungu anaweza kufanya katika moyo wako inatokana na ruksa ambayo wewe unatoa. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Mwanadamu, nisikilize, yule mama aliyekuwa akitokwa na damu alisema moyoni mwake, nikifika kwa Yesu nitakachofanya ni kushika tu upindo wa vazi lake, na ninajua nitakaposhika ule upindo wa vazi lake mimi nitapona. Binti mmoja ambaye ameteseka sana, anapofika katika siku zake za mzunguko, ameteswa mpaka wakati mwingine anakuwa admitted. And then katembelea nyumba yao. Nilipokaa kwenye kiti akasema atakapotoka huyo mtu wa Mungu, mimi nitaenda nikae kwenye hicho kiti ila ana iniachie. Nilipotoka kwenye ile nyumba akaenda akakaa kwenye kile kiti nilichokuwa nimekaa. Akamwambia, baba, laana hii ishe leo. Nataka nikwambie iliisha siku hiyo hiyo. Miezi iliyofuata hakuwahi kuona ile tatizo. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Nataka nikwambie ni maandalio ya moyo wako ndiyo yanaamua jawabu atakalokupa Bwana. Umechelewesha Bwana kwa muda mrefu. Nataka uandae moyo wako kukutana na Bwana. Oh, Amaliga Doska anasema jiandae kukutana na Bwana. Mungu anataka kukutana naye. Mungu anataka kukutanisha kama alivyomkutanisha. Muda unitoshi kuelezea, muda umeisha, lakini sikilize, Mungu alipokutana na Yakobo akabadilika kuwa Israeli. Alibadilika kuwa Israeli. Akapaita mahali pale Penueli. Maana yake ni nimekutana na Bwana uso kwa uso na nafsi yangu imeokoka. Maana yake ni kwamba moyo wangu ulikuwa mbaya sana, moyo wangu ulikuwa umenisaliti, moyo wangu ulikuwa umenifunga, lakini nilipokutana Bwana, nafsi yangu iliyokuwa imenipotosha ghafla ikamwona Bwana, alafu Bwana akaniokoa. Nataka nikuambie, ukikutana na Bwana maisha yako hayatabaki yalivyo. Ninaamini Yehova pamoja na mtu mahali hapa ya kwamba Israeli aliye ndani yako, aliyefungwa ndani yako, nataka nikuambie kusudi la Bwana halikuwa na Yakobo. Kusudi la Bwana halikuwa na Yakobo. Kusudi la Bwana lilikuwa na Israel. Ni mpaka Israel alipotoka ndiposa kusudi la Bwana likaanza kufanya kazi. Mungu alisema Israel ni treasure yangu, ni hazina yangu. Anasema akawapa kufadhiliwa machoni pa Wamisri. Hakumpa kibali Yakobo, alimpa kibali Israeli. Na nisikilize mtu wa Mungu, ndani ya mtu panaweza kuishi Yakobo, lakini usipokutana na Bwana utakufa kama Yakobo. Nimekuja kutangaza leo ya kwamba kuna mtu atakasirika na ataomba ombi hili: Baba, ninakataa kufa kama Yakobo. Israel uliye ndani yangu, amka sasa, amka sasa, amka sasa, nitende mapenzi ya Bwana. Hey! Haya hadoskotolaba. Hey! Kusudi la Bwana halikuwa na Yakobo, lilikuwa na Israeli. Taifa teule haikuwa Yakobo, ilikuwa Israeli. Na mpaka Yakobo ameuawa, Israeli hawezi kuinuka. Nataka nikuambie, aliteguliwa, lakini alikataa. Alikataa. Kuna wakati nawapeleka wachungaji wangu, nasema mnaomba masaa 5, mnanena kwa lugha masaa 5, maana ninajua nisipowategua hawawezi kutimiza kusudi la Bwana. Nimemsikia Papa Adeboye akisema, kuna siku alimsikia mtu akisema nimeomba masaa 24 bila kunyamaza. Akasema Bwana, yani mimi ni nani? Akaingia kwenye chumba chake akasema siwachi mpaka nimeomba masaa 32 bila kunyamaza. Ninataka mabadiliko. Nataka nikuambie mtu wa Mungu, inachukua experience na Mungu. Mungu hakuambiwa hawezi kufanya kitu katika maisha yako. Labda umeambiwa tu na mchungaji, labda umeambiwa tu na mwinjilisti ya kwamba huyu Mungu anaokoa. Usipokuwa na experience na huyo Mungu, utatishwa mahali pamoja na utasema feel the anointing. Rados katamanaya. Niliambia watu T.L. Osborn, mwinjilisti of blessed memory, alikwisha lala. T.L. Osborn alienda mara ya kwanza India akiwa na miaka 17 na mke wake, akisema ninaenda kufanya umishonari, nataka watu waokoke.
Alipofika India, Malika Doska, miaka mitatu aliyokaa kule, aligandamizwa na miungu ya Wahindi, akafanywa aumwe. Hakuna mtu aliyokoka hata mmoja. Anasema Yesu lakini haisikiki. Hakuna mgonjwa aliyemwombea akapona. Baada ya miaka mitatu akasema basi imeshindikana, acha mimi nirudi nyumbani Marekani. Akarudi Marekani akiwa amevunjika moyo kwamba Yesu wake hawezi kufanya kitu. Alipofika Marekani, akiwa nyumbani siku moja anatembea street, na walikuwa wametengeneza seminar kwenye kanisa lake, na mke wake anaitwa Daisy Osborne, pia naye amekwisha lala. Anasema T.L. Osborne anasema alipokuwa akipita mjini akaona bango kubwa ya kwamba huyu mzee Branham, William Branham anakuja mjini. Aliposoma, maana amesikia habari za Branham, William Branham, akasema lazima nihudhurie huo mkutano. Akamwambia mke wake, wewe endelea na seminar pale kanisani, mimi nataka nimuone huyu Yesu mtenda miujiza, maana nimesikia William Branham anatumika mno na Mungu. Na sikiliza, alipofika, alipokwenda kwenye ule mkutano, akiwa anasema kilomita 5 kabla hajafikia ule mkutano, ukumbi wa mkutano, akaanza kutetemeka. Hajui kwa nini anatetemeka. Alipofika ukumbini, anasema nguvu za Mungu zikamvaa, akashindwa kujicontrol, ibada ikaisha. Anasema Branham alipoingia alisema to glory to Jesus. Anaposema glory to Jesus, na vilema wanainuka wanaanza kutembea, na vipofu wanaanza kuona. T.L. Osborne kwenye hiyo story anasema William Branham alikuwa anafuata na madaktari bingwa ili wasikie ni magonjwa gani mapya yatakayoibuka tena, maana William Branham alikuwa katika roho, anaweza kutaja majina ya magonjwa ambayo wanasayansi hawajagundua na akatoa utambuzi wao. So alikuwa anafuata na madaktari ili wagundue ni magonjwa gani mengine yamekuja. Anasema akiwa kwenye ule mkutano akamwona William akitembea kwa neno la maarifa la ajabu. Anasema kwa siku 3 alishangazwa na huyu Yesu aliyekuwa ameambiwa, sasa anamuona vitendo, anamuona akitenda. Alipotoka kwenye mkutano wa William akaenda nyumbani, akamwambia mke wake, mke wangu, nimemwona Yesu wa Biblia tunayemsoma akifanya kazi na William Branham. Nataka nikuambie mke wangu, mimi naingia kwenye chumba hiki na ninakupa ufunguo. Usifungue huu mlango, usijaribu kuugonga mpaka mimi mwenyewe nimekuita. Ninataka nikutane na Yesu. Na kuambia mtu wa Mungu, T.L. Osborne alikuwa anaomba masaa 13 kwa siku, masaa 14 kwa siku, akimwambia Bwana, ninahitaji nguvu zako, ninakutaka Bwana, kwa nini sina nguvu? Akiwa akiomba, baada ya siku chache, akiwa anafunga na kuomba, ghafla saa 6 usiku akamwona mwanaume wa wanaume anaingia chumbani bila kupitia mlango. Akaingia, akamtazama T.L. akaanguka chini, akaishiwa nguvu, akalia, akasema sina nguvu, nimeshindwa kufanya kazi yako. Yesu akamnyoshia mkono, akauona ule mkono uliotobolewa na misumari, akajua ni mikono ya Yesu, akaona damu ikiwa fresh, akasema nyosha mkono wako. Yesu anamwambia T.L., aliponyosha mkono wake akamwambia kuanzia leo kila mgonjwa utakayemwekea mkono atapona, atapona. Hatimaye Yesu akatoweka. T.L. akamwita mke wake Daisy, akasema fungua mlango, nimekutana na Bwana, tupange kurudi India. Shakia na Manaza Karusko Predia, kuna mtu utamzuia aliyeambiwa lakini si aliyeona. Hayababosa baya, mizimu itamzuia aliyeambiwa si aliyeona. Nimekuja kutangaza leo, wewe hautakuwa kuona. Mungu anakuleta Penieli, mahali ambapo utakutana na Bwana uso kwa uso. Nataka nikuambie, T.L. Osborne aliporudi India akawaambia Wahindi, nataka Yesu ninayokwenda kumhubiri Aponye kwanza ndiposa mumwamini. Akamtafuta kilema wanaomjua mjini, alizaliwa kilema na vipofu kadhaa. Akasema nitaomba kwa jina la miungu wenu na kisha nitaomba kwa jina la Yesu. Hatimaye alipoliita jina la Yesu, makanoso pedia tiela na shuhudia, vipofu wasiohesabika walipona. Na yule kilema hakusimama tu, alikimbia. Nimekuja kukuambia hivi, mambo yanakusumbua kwa sababu hujakutana naye uso kwa uso. Nimekuja kukuomba ya kwamba mlima huu wa Penieli, kama walisema hautafanikiwa.
Holy Ghost. Radosata yagadoska. Ha. Ajahadasko brahadaska. Alikutana na Sauli, kambadilisha kuwa Paulo. Alipouona utukufu wake, ule ubaya uliokuwa kwenye moyo ukahama, na pendo la Mungu likambubujikia Sauli aliyeitwa Paulo. Huyu aliyetesa kanisa ndiye anasema katika Warumi, ni kitu gani kitanitenganisha na upendo wa Mungu? Akasema haijalishi ni njaa, adaa, upanga. Anasema malaika, anasema mamlaka, anasema katika haya yote hakuna kitu kitanitenganisha na upendo wake. Aliifia imani. Upendo wa Mungu ulichukua nafasi, ukaondoa uovu kwenye moyo. Haya. Wana wa Mungu, tukianza kuomba hapa tutachukua masaa. Nataka mchana wa leo, sababu ya muda, utasimama tu mwambie Mungu, niko tayari. Wana wa Mungu, naomba tuimbe huu wimbo. Kuna watu wamekauka hapa. Kuna watu wanahitaji kumwagiliwa. Wakati wa ukame wachi ninyauke. Ah, hautanyauka. Kuna watu wanahitaji kumwagiliwa. We need revival. TAG imetangaza uamsho. Nisikilize, Mungu anasikianga maneno yangu. Ninajua neema ya Mungu iko juu yangu. Ninatabiri ya kwamba uamsho wa TAG utaanzia hapa. Nasema mwagiko utaanzia nyumba hii. I prophesy. Utaanzia nyumba hii. Aha! Shakia dobosa. Kila mtu anatazamia huo uamsho. Lakini natabiri kwa neno la Bwana. Rakanomosa ya gadoska. Ule uamsho unaanzia hapa. Kunaenda kuwa na watu watakaowaka moto. Sadibanda bosadaba. Baba, nimechoka na nilivyo. Ninahitaji change of level. Ninahitaji viwango vipya. Ninahitaji kwenda next level katika roho. Nataka nikuambie moyo wako ni madhabahu. Kesho nitakuwa nikizungumzia experience ya Elia katika mlima Karmeli, na nitakuonyesha moyo wako unavyohitaji ukarabati ili moto wa Bwana ushuke na mvua iachiliwe. Aya kanomosaya. Yoeli akasema katika Yoeli 2:13, anasema sio mavazi ya kurarua, anasema rarueni mioyo yenu. Daudi akasema unichunguze Bwana, chunguza moyo wangu nijue kama kuna kitu ndani ya moyo wangu kinachonizuia kuwa kila alichofanya Bwana katika maisha yangu. Anasema Bwana uniongoze katika njia ya uzima. Nimo sakataya. Tunaona na mioyo yetu kuna namna utakavyoona na namna utakavyokuwa. Kuna kitu kitafanyika ndani yako katika mlima huu. Oshakiada baba bosaya iende bosaya, rarueni mioyo yenu wala sio mavazi yenu. Anasema mrudieni Bwana Mungu wenu. O mtu wa Mungu, maandiko yanasema watu hawa wananikaribia kwa maneno, lakini mioyo yao iko mbali. Mungu anataka kukuleta karibu, anataka kufanya kazi na wewe alivyofanya kazi na Daudi.
Mwanangu, imba huo wimbo na mtu wa Mungu jiachie. Katabadoska.
Uachi
Haya bosata. Lekatama.
nyauke,
Karadabosatalabaya. Karos.
uachi ninyauke,
Kosata. Keros. Hey mahana maya. Hedusadabo.
ona upenda uninyunyizia maji
Renosia labaya. Ha ha ha. Lekanaya bosi labayaba. Hey! Tarajia mvua ya vuli na mvua ya masika kwa mwaka mmoja.
wakati wa ukame, uachi ninyauke,
Yes, Jehovah. Hey, shalabayana. Ndio Baba. Hautamaliza vibaya, hautamaliza kwa aibu, hautamaliza mpagani.
ona upenda uninyunyizia
Mwambie Baba, ninahitaji maji. Maji. Oh.
wakati wa ukame,
Kame
uachi Bwana ninyauke.
uachi Masadabo yakalabayaba radadabos rabashadaba yakalabaya
Hallelujah. Once more, uninyunyizie maji wakati wa ukame, oh, uachi ninyauke, oh, na Bwana nakupenda. Hallelujah, nakupenda. Mnyunyizi, mnyunyizi wangu, nakupenda Bwana, nakupenda, nakupenda wewe mnyunyizi wa mnyunyizi. Hallelujah, hallelujah. Bwana nakupenda.
Yatanama. Yatana mama mama mama.
Hallelujah, nakupenda.
Yara mama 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 mama. Yatalama talama mama mama. Ndio Bwana, ndio Bwana.
Mnyunyizi, mnyunyizi
Ndio Bwana. Ndio Bwana, ndio Bwana. Nyunyiza, nyunyiza, nyunyiza tena maji kwenye mioyo yetu, maji. Rakana na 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 rama na na na. Anaugusa moyo, anagusa moyo. Fungua moyo wako sasa, unaguswa huo moyo. Ratanama, na anapogusa moyo lazima mabadiliko yatoke. Anapogusa moyo wako lazima uponyaji utoke. Anapogusa moyo wako lazima mpenyo utoke. Anapogusa moyo wako lazima furaha irejee tena. Anapogusa moyo wako lazima msamaha utoke. Rakananata. Baba aliyegusa moyo wa Daudi ndiye Baba anayegusa moyo wako sasa hivi. Ratana mama. Baba aliyegusa moyo wa Yakobo ndiye Baba anayegusa moyo wako sasa hivi. Baba aliyegusa moyo wa Sauli ndiye Baba anayegusa moyo wako sasa hivi. Ratana mama maraba jatana mama. Kuna magonjwa ili upone yanahitaji mguso wa Bwana kwenye moyo wako. Shatana mama, kuna viwango ili ufike hapa nama unahitaji kuguswa na Bwana. Mchana wa leo anagusa moyo wako. Mchana wa leo anagusa nafsi yako. Shatana mama rapana mama rapanama. Moyo wako ukiguswa hata huduma inabadilika. Rapanama, moyo wako ukiguswa na Bwana hata vipaumbele vyako vinabadilika.
Yupo hapa sasa anagusa huo moyo.
Ndivyo ulivyo Bwana, ndivyo ulivyo Yesu, uwapi ninyauke.
Yupo hapa sasa anainua huo moyo. Yupo hapa sasa ananyunyiza maji, maji ya uzima. Yapa na Baba, unapoguswa moyo wako lazima uamsho utoke. Rapanama, maana badiliko la kweli huwa linaanzia ndani, na ndio maana Baba kabla ya mambo yote anaanza kwanza kushughulika na moyo wa mtu.
Hallelujah, hallelujah.
Rapanama kanaba yapanaba, acha aguse moyo wako, jiachilie kwake, jiachilie sasa, jiachilie sasa, jiachilie sasa.
Nakupenda, ndivyo ulivyo Bwana,
Yapanaba, anagusa moyo, anagusa moyo. Na wakati unaguswa na Bwana aliye hai, viwango vyako vya kuomba vinabadilika, viwango vyako vya ibada vinabadilika, viwango vyako vya kutoa vinabadilika, viwango vyako vya kutumika vinabadilika.
wewe mnyunyizi watu.
Hakuna mtu aliyeguswa na Bwana akabaki kama alivyo. Kila aliyeguswa na Bwana aliuona wema wa Bwana, aliuona mkono wa Bwana. Mchana wa leo nauona mkono wa Bwana juu yako. Mchana wa leo nauona mkono wa Bwana kwenye maisha yako, mkono wa Bwana kwenye huduma yako. Rapanabaka irababaki.
Ndivyo ulivyo Yesu, ndivyo ulivyo Bwana.
Rabababa rabababa shararararara ramamamamama ramama. Yakobo anabadilishiwa hatima mara moja tu, mara moja tu, baada ya moyo wake kukutana na Bwana. Ni mara moja, lilikuwa ni tendo la mara moja tu, tendo la dakika moja tu. Ramana alipokutana na Bwana anahamishwa kutoka kuwa Yakobo na kuwa Israeli. Rapananana, rapananana. Hivi unajua kwa dakika moja tu sasa hivi hapa rapanama, kwa sababu umekutana na Bwana, anabadilisha jina kutoka mgonjwa mpaka mtu mzima. Rapanama kanama, kwa jina la Yesu. Rapanama, kwa dakika moja tu hapa, kwa dakika moja tu hapa, Baba anabadilisha hapa hapa, anabadilisha hapa hapa, kutoka kwenye hali ya maumivu, kwenye hali ya maumivu, kwenye hali ya mateso. Rapanama, anakuingiza kwenye furaha, anakuingiza kwenye neema isiyokuwa ya kawaida. Maana anapogusa moyo anabadilisha hata yale unayopitia. Rapanama ira babaki. Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio, ndio, ndio Roho Mtakatifu, ndio Roho Mtakatifu. Unatafuta mtu mmoja, unatafuta mtu mmoja, dara mama masaka naye, atakayeugusa moyo wako, atakayeupendeza moyo wako. Huyo mtu sio mwingine Bwana, habari ni mwanamke huyu hapa. Huyo mtu sio mwingine Bwana, habari ni mwanaume huyu hapa. Na leo kwenye siku ya kwanza, Roho Mtakatifu umetujengea msingi wa siku zetu saba za kukaa na wewe, wa siku zetu saba za kuongea na wewe. Ndani ya hizi siku saba tayari tumeanza kuyaona mabadiliko. Rakana mama, rakana mama. Hivi unajua hutaomba kama ulivyoomba jana. Viwango vyako vya kuomba vimebadilika kabisa. Hivi unajua hautamwabudu Bwana kama ulivyomwabudu jana. Wote waliokutana na Bwana vipaumbele vyao vilibadilika. Rakanama. Isaya baada ya kukutana na Bwana anasema ole wangu, maana amemuona uso kwa uso. Rapanamaka, ana ndicho ambacho Bwana amekiachilia amani ndani ya hizi siku saba. Ramakasi arabababaki Rama. Unapokutana na Bwana Ramaka, hauhitaji kuwekewa mikono, hauhitaji mkono wa mtu mwingine. Moyo wako unapokutana na Bwana hauhitaji maombezi makubwa. Rakatanaba, rakatanaba. Moyo wako unapohudumiwa na Bwana,
Hauhitaji kutumia nguvu zako nyingi kwa jina la Yesu. Na ndicho ambacho Bwana anakifanya sasa. Rakatana boki, rakatana boki. Hivi unajua yale masafa marefu kwenye maombi. Rakata, najua una njaa ya kukaa na Bwana kwa muda mrefu kwenye maombi. Ni rahisi tu. Wewe fungua moyo wako. Ukishaguswa tumbo, ukishaguswa tumbo, ile njaa ya kukaa na Bwana, ile kiu ya kwenda umbali mrefu na Bwana ni kawaida kabisa. Rakatu. Ndio Bwana, tunakutukuza Bwana, tunakutukuza Bwana. Tumepokea Bwana kama watoto wako wa amani, hatuchukulii kawaida. Tunaona kabisa yani majira ya kutengenezwa, na kama ulivyosema nasi kwa habari ya neno la mwaka kwamba huu ni mwaka wetu wa ushindi na urejesho. Lakini hakuna ushindi, hakuna urejesho kama moyo hujakaa vizuri, kama moyo haujakutana na Bwana. Rakatana mama, washindi wote Mungu alianza kwanza kutengeneza mioyo yao. Rakatana ba, rakatana mama ba. Ndio Bwana, tunakushukuru, tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Bwana. Haleluya Bwana, haleluya Bwana. Ninaomba sasa kanisa zuri, kanisa zuri la Bwana, kwenye uwepo mkubwa, ni nguvu nyingi sana, ni nguvu nyingi sana nazozisikia hapa, ni nguvu nyingi sana, nguvu nyingi sana kwenye uwepo wa Bwana. Hebu weka mikono yako, unaweza ukasimama kabisa, unaweza ukasimama kabisa. Walio chini yao waacheni, ukisikia kuendelea kubaki chini, baki chini, lakini ukiweza kusimama, simama. Ukisikia ukiweza kusimama, simama. Alafu weka mikono yako yote miwili kwenye huo moyo, weka mikono yako yote miwili kwenye huo moyo na kwenye huu utulivu na ili wingu. Nataka nimwite baba yangu sasa, nimwite baba yangu amshukuru Bwana, nimwite baba yangu amshukuru Bwana. Karibu baba. Tana mosi.
Haleluya. Ukiwa umeweka mikono yako kwenye moyo wako kama mchungaji alivyokwisha kusema, naomba tuitikie tendo hili la imani sasa. Tuitikie tendo hili la imani ambalo Mungu ametufundisha leo kwa habari ya moyo. Na nitamuomba mwangalizi wetu, baba mwangalizi, Mchungaji Nicodemus Emmanuel, atakwenda kutamka maneno ya Mungu katika maombi haya. Na najua kuna kitu Mungu amekwisha kufanya. Mungu anaondoa mioyo ya jiwe, moyo ya kutokuamini, mioyo ya kukata tamaa, na Mungu anaweka moyo mpya. Na mchungaji amenena kinabii ya kwamba hakuna mtu mbaya kwa Bwana. Hata mtu mbaya anaweza kabadilika kuwa mwema. Maana yake Mungu anachotaka ni sakafu, ni madhabahu ya moyo kwanza ikae vizuri. Na Bwana ametujalia neno hili na neno la mabadiliko la kutupa hatua mpya wiki hii. Na tumeambiwa leo ni msingi tu, maana yake hii ni wiki ya mabadiliko makubwa katika maisha ya kanisa hili. Tumruhusu Roho Mtakatifu sasa aseme nasi, na naomba utulivu sasa, maana haya ni maombi.